Ah, fresh.
Wema.
Kwema. Yeah.
Wiki ilikuwa nzito hii. Wiki ya moto unakwambia.
Wiki ya moto sio kweli, sio wiki ya moto, ni wiki ya kawaida tu ambayo of course ilikuwa ni kwa sababu tumepoteza ngao ya jamii lakini tumefurahi, tuna furaha kubwa sana japo hatukumfunga mtani. Mtani ameweza kuchukua ngao ya jamii kwa kuweza kushinda kwa mikwaju ya penalty. Tunampongeza, amejitahidi na ilikuwa ni lazima mtani ashinde, kwa sababu isingekuwa ni lazima basi kuna vitu vingi ambavyo vilikuwa vya kimakosa basi vingeweza kusahihishwa, na sidhani kama mtani angeweza kufurukuta.
Kwa nini ilikuwa ni lazima mtani achukue? Kuna uradhima gani ambao unauona? Na kwa nini ufurahishwe na mtani wako kuchukua ngao ya hisani?
Sio kwamba nimefurahishwa, lakini sijajisikia vibaya wala sijafurahia. Nipo kawaida, niko nomo. Ila kwa upande mwingine nina furaha sana ya timu yangu. Timu yangu inanipatia taswira ya wapi ni kwendako. Umenielewa vizuri? Inanipatia picha ya wapi ninapotakiwa kwenda. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo kama mtani wangu ameweza kuchukua kombe, of course siwezi kufurahia kwa sababu hakuna kitu kizuri sana kama ukimuona Simba analia. Yani Simba wanalialia kila mtaa ukipita, ukiwazomea, yeah. Yani inaleta raha fulani. Lakini mwaka huu kwa mashindano haya, kwa ufunguzi wa mashindano ambayo ni ya ligi ya ndani, tumekosa kumfunga kwa ufunguzi wa ligi. Sio mbaya, tutakutana. Sisi sio milima, tutakutana. Na tukikutana inshallah, basi naamini mtani tunakwenda kumkamua vizuri. Yeah.
Mtani wako unasema unapenda sana ukimwona analialia. Sasa hakulialia. Hii vipi? Unakwambia upande mmoja ukiwa unafurahi, upande mmoja kuna maumivu yapo. Kwa hiyo wewe kwako kuna maumivu. Sababu upande wa mwenzako kafanikiwa.
Ndio maana nimesema maumivu yanafutwa na ubora wa timu yangu. Sawa. Hata sijui nifafanue vipi, lakini ukweli ni kwamba timu yangu inanifariji sana. Japo nimekosa kumfunga mtani ama kuchukua ngao ya hisani, lakini timu yangu inanipa faraja kubwa sana ambayo inanisahaulisha yote haya yaliyotokea siku ya mchezo ule. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo ndio maana naweza nikasema kwamba sina maumivu ya kivile. Of course ni kwa sababu Simba wameshinda kwa mikwaju ya penalty. Sawa, na unajua siku zote anayeshinda huwa anamzodoa mwenzie na tunazodolewa kweli kweli. Umenielewa? Kwa hiyo Simba wamekutufunga kwa penalty, wameona kama ndo wamemaliza. Umeelewa vizuri? Na ni sahihi, wana haki ya kuongea sana kwa sababu mfano kama Ahmed Ally ana haki ya kurukaruka. Kuna klipu yake moja hapa niliiona anarukaruka sana hapa. Ahmed Ally anarukaruka kweli kweli. Ahmed Ally hii hapa.
Amefurahi.
Yaani amefurahi, ameshangilia vibaya mno.
Lakini hicho ni kikombe chake cha kwanza hicho.
Ndio maana nakwambieje, tangu azaliwe alikuwa hajawahi kuvaa medali.
Tangu azaliwe au toka ingie Simba?
Tangu azaliwe. Tangu azaliwe. Yeah.
Hajawahi kuvaa.
Huyu alikuwa mfanyakazi wa Azam Media, si ndio? Kwa hiyo kule issue za medali zilikuwa hazipo. Kwa hiyo alipokuja Simba amepata nafasi, wameshinda ngao ya hisani, amevalishwa medali basi. Yeah, kuna kwanza
Ya miaka miwili ambayo amehudumia Simba ndo mara ya kwanza.
Hapa before tujaenda mbele kuna picha yake moja hapa, mikono yote kaweka juu.
Na amefurahi.
Umeona bwana? Kafurahi vibaya mno. Yaani nahisi Ahmed Ally mpaka leo hajala. Umeona bwana?
Akili hamjaumizwa kwa sababu mtani wako ameshinda kwa mikwaju ya penalty au hamjaumizwa kwa nini hasa?
Hatujaumizwa kwa sababu Uongozi wetu wa Yanga umetutendea haki kwenye usajili. Kwanza ninawashukuru sana kwa sababu wamefanya usajili wenye uhitaji wa klabu, kwamba timu inataka nini. Kwao wamesajili kwa mahitaji ya timu, sio kusajili kwa mihemko ama sio kusajili kwa sababu wanataka kuwafurahisha mashabiki, kwamba mashabiki zao waone kwamba na wao wamo. Umeelewa vizuri? Ndiyo maana ukija kuangalia kuna vitu viwili tofauti. Sasa hivi tunazungumza habari za pre-season. Fuatilia kwenye timu nne zilizocheza ukimwondoa Singida United. Hao wengine wote wamefanya, tunatarajiaga kuona pre-season za maana. Lakini Yanga wakasema hatuendi mbali. Hatufanyi pre-season ya kipumbavu pumbavu. Sijui umenielewa? Tunafanya pre-season sawa sawa na malengo ya tunachokitaka, tunachokilenga. Kwa hawakutumia gharama za kusema sijui twende Uturuki. Afu isitoshe Uturuki ni sehemu ya wakina mama kwenda, ya wakina dada kwenda kuongeza makalio, kufanya surgeries. Tumeona kina Zari wameenda Uturuki, kina Auntie Ezekiel wameenda Uturuki, sijui kina nani Simba nao wameenda Uturuki.
Sasa unataka kusemaje?
Nakwambieje? Zari Uturuki, Auntie Ezekiel Uturuki. Kuna yule dada anajiita nani, Munalavu. Yule ndo kabisa alikomesha, alienda kuweka surgery ya vitobo vile vya hapa wanavihitaji dimples, yeah. Kaenda Uturuki. Kina dada wengi, hata yule mdada wa Kenya yule mwenye makalio makubwa
Muda.
anaitwa Uda, naye Uturuki. Simba nao Uturuki.
Unataka kusemaje? Hapo tuweke vizuri hapa. Naona unakopesha kopesha hapa kwa Simba. Unataka kusemaje?
Nakwambieje, kama kwa walioenda Cuba, waliosoma Cuba washaelewa.
Wale wachezaji wa Simba ukiwaangalia,
Mimi sijaongea, umeongea wewe.
kuna mabadiliko unayaona?
Nakwambieje, hiyo umeongea wewe. Kuna namna ya kufungua codes. Sawa. Kwa hii code natakiwa ifunguliwe, na ukiifungua kaa nayo. Labda nikurudishe nyuma. Zari alienda Uturuki, Munalavu Uturuki, Nimesahau, Masharafu naye Uturuki. Simba naye Uturuki, Auntie Ezekiel Uturuki, sijui nani nani Uturuki. Wapo wengi sana. Hata Wema Sepetu naye aliwahi kwenda Uturuki. Kwa Uturuki ni sehemu ya kina mama, ya kina dada kwenda kutafuta uzuri, kwenda kutafuta waweke labda wabusti makalio yawe makubwa. Wengine wanaenda kuweka vitobo, wengine wanaenda kuongeza mguu uwe wa bia. Sasa Simba walifuata nini kule?
Lakini amekutoa jasho mkwakwani juzi.
Simba alifuata nini kule?
Ndio hivyo wataka useme.
Tulia.
Maana wananchi shaza
Nijibu kwanza swali. Simba alifuata nini kule?
si pre-season.
Pre-season. Nipo hivyo. Hata wanaoenda kule wanasemaga tumefuata biashara.
Wanamuona wamerudi hapa wananchi mkaanza kusema Miquissone kawa kibonge, kawa hivi. Unataka usemaje bwana?
Usiseme Miquissone, sema kibonge. Na kuna nyimbo inaimbaga chibonge.
Unataka useme kazi ya Uturuki. Unataka useme kazi ya Uturuki.
Hiyo sijasema mimi, umesema wewe. Anyway, tuache utani, tuzungumzie football. Kwenye football sisi tume improve sana. Kwa sababu timu ina siku karibia 15 hivi kama sijakosea iko pre-season ya Kigamboni. Lakini kwa kweli mpira ambao unachezeka kwa uwezo binafsi wa namna ambavyo mimi nimewatazama wachezaji wangu wame improve sana, afu wana kitu cha tofauti ambacho kinaleta matumaini sana. Nimeitazama Yanga ya Profesa Nabi na Yanga ya Profesa Gamondi. Umeelewa? Unajua sasa hivi Tanzania tuna kina Mondi wawili. Tuna Diamond na tuna Gamondi.
Na Mondi.
Kwa hiyo sasa ukifupisha wote unawaita Mondi. Umeelewa bwana? Ya, kwa hiyo ni kwamba Yanga ya Mondi na Yanga ya Nabi ni vitu viwili tofauti. Kwa watu waliofuatilia mpira sana ule wa juma ngapi wa juzi, Yanga imekuwa na mpira wa one touch, mpira ambao ni wa puf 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 kwenye 18. Hatuna mpira wa mbwembwe sana kama wa timu iliyopita. Umeelewa vizuri? Kwa mpira wa Yanga wa sasa hivi ni ule mpira wenye spidi haraka sana, yani hawahitaji kupaka wanja, kutia shadow sijui nini, hawataki. Kwa jinsi nilivyousoma ule mpira na kwa jinsi nilivyomsoma na Profesa Mondi, ndivyo nilivyogundua kwamba kuna tofauti fulani ambayo naiona, na tofauti yenyewe ndiyo hii hapa. Nimekuja kumuona Max Nzengeli ana uwezo mzuri wa kukaa na mpira, wa kucontrol mpira, lakini akiupata anajidiplace haraka haraka sana. Akishatoa pasi anajitawanya, anajiweka sehemu nzuri, yani anatafuta njia. Kwa akiupokea hakai nao, na yeye anautoa sehemu husika. Akiutoa sehemu husika, yule anayeupokea na yeye hakai nao. Pengine akiona njia imekaa vibaya atarudisha nyuma ili njia ipatikane apige mbele. Hatuna mpira ule wa butu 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 butu. Umenielewa vizuri? Tuna ule mpira wa kupiga pasi, pokea mpira, chenga moja, pasi, pokea mpira, chenga moja, pasi. Ikibidi usitoe chenga kabisa, toa mpira moja kwa moja. Kwa spidi ambayo imetengenezwa ni spidi ya kutengeneza magoli. Sasa kwa Yanga yangu kidogo nina mashaka kidogo na kwenye finishing. Finishing ambayo ninaihitaji kwa sasa, nahitaji striker ambaye ana tuseme hata robo ya Mayele. Tutapata magoli mengi sana na tutakuwa washindi wa msimu huu, tutachukua ubingwa.
Unadhani kwenye mchezo wa ngao ya jamii pale Tanga, kwa kukosekana kwa striker ambaye kama Mayele, mwenye ubora kama Mayele ambaye ulisema ndio ilifanya Yanga kukosa matokeo ya mchezo huo, kwa sababu muonyesha dakika 90 Yanga iliperform vizuri kweli kweli, lakini kwenye umaliziaji ilikuwa shida, offside ziliwakwamisha. Unadhani Mayele sasa ni pengo katika timu ya Yanga kuondoka kwake, na ndio maana mambo yakawa vile?
Brother, mimi nafikiri sasa hivi Mayele sio mchezaji wa Yanga tena. Mayele ametafuta changamoto sehemu nyingine. Ameitumikia Yanga kwa muda ambao alikuwepo Yanga ndani ya miaka miwili, ametuonesha kitu chake alichokuja nacho Yanga. Na imefika wakati ambao inatakiwa akaoneshe hicho kitu kwenye changamoto nyingine, na ninaamini Mayele ameondoka kwa faida, hajaondoka kwa ubaya. Kwa hiyo Mayele hapa alipotufikisha, binafsi tunaweza tukasema asante, si ndio? Lakini pia na yeye anaweza akasema asante kwa Yanga ambao wamenisupport, wamenifanikishia kufikia hatua ambayo nimefikia na ninakwenda, na naamini amesema hivyo. Kwa hiyo sidhani kwa sasa kama tunaweza kuendelea na ile ya Mayele kwa sababu haitasaidia kitu, bali tu ningeweza kujibu kwa ufasaha endapo ungeniuliza kwamba nini kifanyike kwenye nafasi ya Mayele ambaye ameondoka, viongozi wafanye nini ili kuweza kuclear ama kuweka sawa kwenye nafasi aliyokuwa akiicheza Mayele. Yes, Mayele ni mtu mwenye kariba fulani hivi ambazo ni nadra sana kuzipata kwa kwenye soka letu tuseme. Na Mayele kuondoka, ninaomba binafsi Pasi tukae sana kwenye mawazo, kwenye akili zetu, bali tukae tufikirie tupambane vipi ili tuweze kuchukua ubingwa kwenye klabu bingwa, tuweze kufanya vizuri, na huko tunapokwenda basi tuweze kufanya vizuri. Sasa mimi mawazo yangu na ushauri wangu, tumepoteza ngao ya jamii, lakini tumeiona timu yetu inataka nini. Sio sisi mashabiki, sio benchi la ufundi, sio viongozi, sio wadhamini. Wameona. Sawa. Of course timu yetu ni nzuri sana. Brother, hakuna timu itakayokuwa nzuri kama Yanga msimu huu. Kwa nini? Ni ya muda mchache, ni ya kocha mpya, kocha mgeni. Benchi la ufundi asilimia kubwa ni wageni, na baadhi ya wachezaji wengi ni wageni. Bado hawajakaa kwenye mfumo, na hata hichi ambacho wametuonesha Jumapili bado hawajaunganika. Bado tumpe support kocha wetu Mondi, tutoe sapoti kwa wachezaji wetu kama kawaida yetu, kama ambavyo tumezoea kutoa sapoti kwa wachezaji wetu, benchi la ufundi, viongozi wetu na kadhalika. Alafu baada ya hapo na wao wafarijike, wajitume kutuonesha kile ambacho kimewaleta.
Akili, unataka kusema kwamba Clement Mzize, Kennedy Musonda sio wafungaji ambao unawaamini sana pale Yanga. Unataka uongozi utafute mbinu nyingine katika nafasi ya aliyokuwa anacheza Fiston.
Mimi nimesema au wewe ndo umesema?
Umesema uongozi itafute mbinu.
Nisikilize bro. To be honest, viongozi wetu, Clement anatosha, Musonda anatosha, lakini kuna namna fulani wanatakiwa watengenezwe. Sawa? Clement anaweza, Musonda anatosha kabisa, anaweza, lakini watengenezwe kisaikolojia, wasiwavishe majukumu ama wasiwape majukumu wakiwa bado hawajawatengeneza kisaikolojia. Wakifanya hivyo, huyu Clement huyu pengine msimu ujao akapiganiwa, akagombaniwa kama Mayele. Huyu Musonda huyu tunayemuona, Musonda na yeye anatakiwa ajue kwamba aliyekuwepo hapa ni Mayele. Hichi kijiti natakiwa kukipigania, uwezo anao, ila sasa ajue kwamba hichi kijiti natakiwa kukipigania,
Kupambana,
kukipambania hicho kijiti. Sawa. Baada ya hapo, huyu Musonda huyu, nchi nzima itaimba, oh, Musonda washinde. Umeona? Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo Musonda na Clement pamoja na huyu mchezaji wetu mpya Konkoni. E bwana, kwanza unajua maana ya jina la Konkoni? Si Kigana hicho, Konkoni ni Kigana, lakini kwa Kibongo ni Borokoni.